Kijiji hiki tumeongeza eneo la kilomita 3 kutoka mpaka wa awali, na Ugansa pengine imekwenda hadi kilomita 5. Kazi zinazofanywa na ISAWIMA ndizo kazi zinafanywa na TAWA, shughuli ni hizo za kuhifadhi na kulinda maliasili. Lakini watu wa Ugansa na Malanga kwa kushirikiana na sisi wananchi wenzao, hifadhi hizi zote za TAWA, ISAWIMA, TANAPA ni za kwao. Taasisi hizi zinasimamia kwa niaba ya wananchi wote, lakini matokeo yake tutapata faida ya pamoja, na ndio ilikuwa lengo. Kwa nini tumeweka beacon hizi? Eneo hili lilikuwa linakumbwa na malalamiko kwamba watu wanakamatwa wakiwa hawaoni mipaka, na sisi tuliendelea kufuata maelekezo ya serikali ikiwemo ya kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye vikao vyako mbalimbali kwamba tuhakikishe tunaweka beacon. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya tarehe 27 mwezi Mei ambao alitolea mfano kwamba ISAWIMA imefanya vizuri kwenye uwekaji wa beacon. Sisi kwenye kilomita 16 hizi, kila kilomita moja tumejenga beacon 4. Tafasiri yake kwenye kilomita 16 tumetembea na beacon 64. Kila mita 250 utakutana na beacon. Na hii imepelekea sasa kupunguza malalamiko, mipaka inaonekana.
Kwamba eneo hili lote lilikuwa ndani ya ISAWIMA na sasa limeongezwa. Naona akili kwamba limeongezwa, si ndio? Okay.
Lakini sisi kama viongozi wa chama tunashukuru kwa sababu maelekezo jinsi ilivyoelekezwa serikali imetekelezwa kweli, haki imefanya nini, imetendeka. Mimi ni mwenyekiti wa CCM Chama cha Mapinduzi kata ya Usindi.
Niseme Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya uhifadhi wa mazingira kama sera ya chama, na hatuwezi kusimamia kila jambo kuonekana lazima tuliathiri. Tunaunga mkono juhudi zenu na tunashukuru kwa hiki kilichofikia hapa.
Kwa kijiji cha Malanga tumefika ukomo wa kuongeza.
Tunachoomba
Kwa hiyo nikiwaambia wananchi kwamba hatuongeze hata sentimita moja, tuwe tumeelewana. Umeelewa vizuri? Lakini hata hivyo ISAWIMA mpaka huu tayari unahatarisha eneo hili. Hilo lazima tukubaliane. Na hakuna tena mtu atakayekuwa tayari kuhakikisha kuona kwamba eneo hili linakuwa na hatari. Kwa hiyo ni muhimu kujenga barabara ya buffer zone. Tumeelewana vizuri? Hatuwezi kukidhi mahitaji ya wananchi wote wenye mifugo, wenye kuhitaji kilimo katika eneo ambalo halina nafasi. Mara zote nimekuwa nikisema Tanzania ni kubwa, kubwa sana. Ardhi ni kubwa ya Tanzania. Kwa hiyo tunayo ardhi nyingine ambayo sio hifadhi. Sijui kama naeleweka vizuri. Na tusiache kuwaambia wafugaji pia kwamba kwa hali iliyofikia eneo la Malanga haliwezi kuongezeka, na kwa kuwa mifugo inayoongezeka, dawa ni zifuatazo: kupunguza, kuhamisha, kuuza, kuchinja na kula nyama. Tunahitaji nyama za ng'ombe. Yaani watu tuwaambie, kama hatuwaambii maana yake ni kila siku ng'ombe wataongezeka